Habari vipi mdau wa JMTV, karibu sana katika ripoti ya mdau kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky akataa kusitisha vita, adai kutainufaisha nchi ya Urusi. Basi karibu sana katika undani wa taarifa hii, lakini kabla undani wa taarifa hii na kukumbusha na kukusihi ubonyeze neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote hizi huwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo nakuwa nimezipandisha rasmi katika chaneli yako pendwa kabisa ya JMTV. Kwa mujibu wa ripoti ya mahojiano ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia chombo cha habari cha gazeti la Guardian, ameelezea kutupilia mbali dhana ya kuwa Ukraine itanufaika na kusitisha mapigano katika uwanja wa vita, ambapo alikanusha hivyo huku akidai badala yake itaruhusu nchi ya Urusi ijizuie na yenyewe na kujenga upya nguvu zake. Volodymyr Zelensky alisema Urusi inahitaji muda wa mapumziko ili kuweka utulivu katika nafasi yake kwenye uwanja wa vita. Pia Urusi ina vifaa vingi ambavyo wanafanya, lakini pia ina upungufu kwani haina askari wenye uzoefu na makombora ya mizinga. Kwa hiyo mapumziko hakika yataifaidisha Urusi, bila shaka siyo sisi, nukuu kutoka kwa rais huyo Volodymyr Zelensky. Lakini pia aliongeza kuwa ikiwa Urusi itaweza kujenga upya vikosi vyake wakati wa kusitisha mapigano kwa muda, itaweza kuwa na nguvu za kutosha zaidi na sitisho kama hilo la mapigano litakuwa kama mtego. Maoni ya rais huyo yametolewa wakati Ukraine inajiandaa kwa mkutano ujao wa amani duniani ambao umepangwa kufanyika nchini Uswisi kati ya Juni 15 hadi Juni 16, ambapo nchi zipatazo 90 tayari zimethibitisha ushiriki wake kufikia juma hili. Zelensky amesema anatarajia kuwa mkutano huo utashughulikia maeneo kadhaa muhimu kama vile usalama wa nishati, kubadilishana mateka, lakini pia kurejea kwa watoto waliotekwa, usalama wa chakula duniani na mada nyingine. Pia moja mambo muhimu ya fomula ya amani yenye vipengele 10 ni kuondoa kabisa wanajeshi wa Urusi kutoka nchini Ukraine. Urusi haikualikwa kwenye mazungumzo hayo, lakini wenyeji wa Uswizi walisema kuwa wawakilishi wa Moscow watalazimika kushiriki katika shughuli hiyo mapema ama baadaye. Pia Ukraine imeonya kwamba Urusi inajaribu kuvuruga mkutano huo, japo inasadikika kuwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden naye pia huenda hatohudhuria kabisa mkutano huo ambao ulichochea kukosolewa na Volodymyr Zelensky. Zelensky anaamini kwamba mkutano huo wa amani unamhitaji sana Rais Bwana Joe Biden na viongozi wengine wanamhitaji rais huyo kwa sababu wataangalia majibu ya Marekani, Zelensky alisema hivyo. Pia Volodymyr Zelensky aliutahadharisha uliokuwa muungano wa Marekani wa Rais Donald Trump hasa kwa kulazimisha Ukraine kusitisha mapigano na nchi ya Urusi, ambapo awali Trump aliwahi kusema kuwa anaweza kumaliza vita vya Urusi ndani ya saa 24 iwapo atachaguliwa kuwa rais kwa mara nyingine tena, bila kubainisha hatua za kufikia mkataba wa amani kati ya nchi hiyo ya Ukraine pamoja na nchi ya Urusi. Zelensky anaamini kuhusu swala hilo kwamba kutakuwa na masharti mengi kama haswa kulingana jinsi ilivyo na nguvu wakati huu, kwa hiyo usitishaji wa mapigano ni mtego. Zelensky alisema kuwa aamini kuwa Donald Trump angependa kukumbukwa kama mshindwa kwa Urusi katika vita. Zelensky amenukuliwa ya kuwa kwa namna fulani katika mazungumzo anaweza kupata uthibitisho kutoka kwa Putin ya kwamba huu ndio mwisho, kwamba ndio Waukrania hawatakubali hiyo, lakini anaweza kusema naam, ndivyo ninakupa msaada, hakuna silaha, hakuna fedha. Anaweza kujadiliana na washirika wengine na wanaweza pia kuacha, mwisho wa nukuu. Kwa mujibu wa ripoti za awali kabisa zilieleza kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin yuko wazi ambayo yanatambua mistari ya sasa ya mbele kwenye uwanja wa mapambano, lakini itapambana ikiwa Ukraine na washirika wake hawatakubaliana. Isipokuwa mazungumzo ambayo hayakufaulu wakati wa mwanzo wa masika ya 2022 ambako hakujakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja ya amani kati ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Donald Trump alisema mwezi Mei ya kwamba hatajitolea kuipatia Ukraine msaada wa ulinzi iwapo angeshinda uchaguzi wa mwaka huu 2024.
Donald Trump amesema kwa faragha anaweza kumaliza vita vya Urusi kwa kushinikiza Ukraine kwenda Crimea na Donbas kwenda Moscow, kwa mujibu wa ripoti kutoka Washington Post mnamo Aprili 7. Volodymyr Zelensky anaamini pia njia kama hiyo inaweza mashambulizi ya kijani kibichi kupunguza hadi sifuri ushawishi wa ulimwengu wa Amerika. Huo ungekuwa mwisho wa usitishaji uhasama wowote, mwanzo wa nini hasa kila mtu anaogopa sana kuzungumza juu ya sauti kubwa kuwa ni vita halisi ya tatu ya ulimwengu. Na pia imeripotiwa siku iliyopita ya kuwa kundi la baraza la bunge la Republican lilitoa barua mnamo Mei 31 likikosoa Marekani hasa kutokata tamaa kwa Rais Joe Biden kuondoa kikamilifu vizuizi dhidi ya matumizi ya silaha kwa Ukraine kutoka Amerika kwa ajili ya kupiga maeneo ya nchi ya Urusi, ambapo ikulu ya White House imethibitisha kuwa imeondoa marufuku ya matumizi ya baadhi ya silaha za Marekani kwa Ukraine dhidi ya maeneo ya nchi ya Urusi karibu na Kharkiv na Sumy Oblast. Lakini hata hivyo, Ukraine bado imepigwa marufuku kwa kutumia makombora ya masafa marefu aina ya ATACMS dhidi ya maeneo ya nchi ya Urusi. Ili kushinda vita hivyo vya kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi, Ukraine lazima ikubaliwe kutumia silaha za Marekani dhidi ya malengo yoyote halali ya kijeshi nchini Urusi, si karibu tu na mpaka kama Kharkiv. Barua hiyo ambayo ilitiwa saini na Michael McCaul, Mike Turner pamoja na Mike Rogers wamesema kwamba uamuzi huo ulifaa kufanywa kabla ya Urusi kufanya mashambulizi ya hivi karibuni mjini Kharkiv. Kwani Urusi ilifanya mashambulizi mapya Mei 10 mjini Kharkiv Oblast, wakati jeshi la Ukraine lilisema kuwa lilifanikiwa kuimarisha hali hiyo, ambako Urusi imeendelea pia kufanya mashambulizi katika mji wa Kharkiv na maeneo mengine pia ambayo yanazunguka katika eneo hilo. Hayo yote yameendelea huku kukiwa na wito unaoongezeka kutoka kwa viongozi wa nchi za Magharibi wa kuruhusu Ukraine kutumia silaha kutoka nje kupiga malengo nchini Urusi. Na kwa mujibu wa ripoti katika siku za hivi karibuni ya kwamba Marekani imebadili sera yake ya kwanza. Naye Serhiy Nykyforov, msemaji wa ofisi ya rais ya Ukraine, alisema mnamo Mei 31 kuwa Marekani ilikuwa imetoa ruhusa kwa Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kushambulia malengo nchini Urusi yaliyopo karibu na mpaka wa Kharkiv, lakini bado ilikataza matumizi ya makombora ya ATACMS na silaha zingine za masafa marefu. Baadaye mchana, Michael Carpenter, mkurugenzi mkuu wa Ulaya katika Baraza la Usalama la Kitaifa nchini Marekani, alisema ya kwamba shirika la Marekani la usalama lilidhibiti shughuli za kijeshi na mshuko wa moyo, kwani ingeruhusu Ukraine kupiga malengo nchini Urusi kuvuka mpaka wa Kharkiv na Sumy Oblast kwa silaha zinazotolewa na Marekani. Pia alisema kwamba marufuku ya ATACMS bado inaendelea. Na kushukuru sana kwa muda wako kwa sasa. Endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, ili pia kwenda kufahamu zaidi ni kitu gani ambacho kinazidi kujiri katika uwanja wa vita baina ya mataifa haya mawili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambapo mpaka sasa vita hivi vina takribani miaka miwili na miezi kadhaa tangu vianze mnamo Februari mwaka 2022. Hakikisha tumebonyeza neno subscribe ili pia ripoti zote usipitwe nazo, lakini pia uzipate kwa muda mwafaka kabisa hapa hapa kwenye chimbo la habari kutoka uwanja Mzozo huko nchini Urusi na Ukraine.